Nimeona ikitangazwa jana kwamba kuna wasichana walikuwa wameenda wanasomea medicine, wameenda kusherekea, wamerudi wakiwa wamekunywa, wakagombana, wakadungana visu. Tena wanaonyesha msichana wa mtu akishika hapa vile mwenzake amemdunga kisu, akikimbia nje. Jameni, niitieni pikipiki niende hospitalini. Na amesomea medicine.
Roho
Inaweza kufanyia mpango. Si tuko na ibada ya meza ya Bwana? Uko busy mpaka ibada ya meza ya Bwana ishe. Ikishaisha tu, ama inaamua hauna nauli. Ikishaisha tu, nauli imepatikana, nafasi imepatikana. Pastor Ezekiel, meza ya Bwana imeisha, nataka nikuone, nitakupata wiki ijayo. Haunipati.
imemvaa.
Wewe ukianguka, hayo mavazi yataanguka, si ndio? Basi roho ikianguka ndani yako, mwili wako pia itaanguka. Pepo pia inaweza kutoka kwa huyu ikaingia kwa huyu, ama itoke kwa huyu iingie kwa huyu. Maandiko inasema inatafuta makao, mahali pa kukaa. Ikikosa inarudi kwake. Inamaanisha mtu anaweza kuombewa akiwa jambazi, akakombolewa, akarudi kuwa jambazi. Maana ile pepo imezunguka ikitafuta makao, imekosa. Hiyo inamaanisha ni muhimu sana yule mtu aliyekombolewa abadilishiwe roho, maisha yake yasibaki wazi. Mahali pale pepo chafu ilitoka, kuwekwe roho nzuri iingie ndani. Kitabu cha Marko inaongea kuhusu kijana aliyekuwa na mapepo, na jambo hili nitafundisha wazazi na wengine wenzetu. Maandiko yanasema, na kulikuwa na mtoto aliyekuwa na mapepo. Yesu alipokuwa ameenda mlimani, akirudi anakuta wanafunzi wake wanabishana na wazee. Anauliza, mnabishana nini? Wao wanamwambia, tumeleta mtoto ili wanafunzi wako wamfungue. Babake mzazi anasema, babake mtoto, huyu mtoto amekuwa akipagawa na mapepo, inamfanya hawezi ongea, hasikii, na inamfanya anatafuna meno akianguka, anatokwa na povu. Leo tunaita ni kifafa, si ndio? Lakini wale watu wa kitambo walikuwa wanajua si ugonjwa. Tumemleta kwa wanafunzi wako wamfungue, lakini wameshindwa. Yesu akakasirika. Kizazi kisicho na nini? Imani. Nitakaa nanyi hadi lini? Mleteni hapa. Ile pepo ilipomwona Yesu Kristo ikamwangusha yule zaidi. Yesu anauliza, amekuwa hivi tangu lini? Tangu utotoni. Nao naomba unisikilize. Yule mtoto akiwa anazaliwa ndio pepo ilimkamata. Hakuwa na tatizo kwa tumbo. Lakini wazazi wake wanasema mtoto amezaliwa na kifafa, ama kifafa imemshika mtoto. Kifafa huwa haina tiba. Kifafa unadungwa shindano, akili yako inatulia kiasi. Lakini sidhani kama kuna tiba ya kifafa, convulsion. Because it is a spirit, it affects the brain. Lakini Yesu anasema, you mute and dumb spirit, deaf spirit, roho ya kumfunga mtoto kinywa na kumfunga mtoto masikio, mtoke. Anakemea roho. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa roho, na alipotoa roho yule mtoto akawa mzima tu na wakaenda nyumbani. Na hiyo ndio ibada Kristo ametuita hapa, atufungue na turudi nyumbani tukiwa wazima. So you ask yourself, why do you behave the way you behave? Unaposikia ibada, ushawahi kusikia mtu anasema, Pastor, kuna mtu hapendi vipindi vyako, akiwatch kwa TV ana switch off. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na ile pepo ilipomuona Yesu Kristo ikamwangusha mtoto. Ile kitu ambayo inasababisha mtu ana switch off hayo mahubiri ni ile roho iko ndani yake, haitaki kutolewa. Kuna mwingine aliniambia, Pastor, ni juzi, akasema, Pastor, wakati ulikuwa unahubiri nikanyosha mkono kuelekea kwa TV, sikumbuki kuliendaje. Na alikuwa Saudi Arabia. Mtu anamkumbuka? Hakumbuki kuliendaje, alijikuta ameanguka chini, Sijui alikuwa Saudi Arabia, sijui alikuwa wapi. Juzi alikuwa hapa. Alianguka chini na alifunguliwa, na hivyo ndivyo alivyofunguliwa. Nini ilimwangusha chini? Nguvu za Mungu zilipiga ile roho iko ndani yake, na kwa vile ile roho inamtumia, imemvaa, wewe ukianguka hayo mavazi yataanguka, si ndio? Basi roho ikianguka ndani yako, mwili wako pia itaanguka. Amen. Sio kwamba watu huwa wanajifanya kuanguka. Hii kuanguka hata wakati wa Yesu Kristo. Lakini wachungaji wengine wanasema hao wanajifanya kuanguka chini eti nguvu za Mungu, si ndio? Imeandikwa, pepo mchafu ilimwangusha yule mtoto akawa ni kama amekufa. Kwa nini? Nguvu za Mungu zimepiga ile roho ikatoka, na Yesu akamuinua akawa mzima. Listen to me. Leo utafunguliwa na utakuwa mzima, maana hiyo roho itakuachilia. Hata kama utafunguliwa ukipiga nduru, sisi hatutaki kujua. Utafunguliwa ukilia, hatutaki kujua. Jumapili tukiwa na ibada, wengine walikuwa wanakimbia wanaenda kule. Hapa palikuwa ni shida. Mwingine amekimbia kule, mwingine ametoroka kule, mwingine anakimbia akienda kule. Na ni mwanadada anakimbia kweli, anatoroka nini? Ile roho inaenda, sababu pepo ilimwambia Yesu Kristo, usitutoe hapa. Sasa roho ikiwa haitaki kutoka ndani yako, inaenda na wewe. Narudia, roho ikiwa inasema hapa ni makao yake, mwili wako, inaenda na wewe. Roho inaweza kukupa mahitaji ya kutoka hapa mpaka Nairobi. Okay. Mwezi uliopita nilikuwa Kisumu, si ndio? Roho iliniingiza kwa gari mpaka airport, ndege mpaka Kisumu. Roho imenipeleka Kisumu, nikapiga kelele huko, watu wakapona, wakaokoka. Roho imenirudisha hapo. Ikiwa ni roho mbaya, haitaenda na wewe, itaenda yenyewe, wewe ubaki ukiwa peke yako bila roho mbaya. Roho inaweza kukutoa hapa ikakuweka pale nje, na mimi nahubiri na umeketi tu unapigwa na upepo. Nahubiri na unalala kabisa. Na nikimaliza kuhubiri roho inakwambia sasa amka. Na unaamka na una usingizi hata ngapi. Nirudie hiyo statement. Roho iliyo ndani yako inaweza kufanya ukiniona kwa TV kwa nyumba yako unasema toa hiyo program, sitaki huyo mtu kwa nyumba yangu. Si wewe, mimi na wewe hatuna shida. Ile roho iliyokufunga haitaki. Haitaki. Toa huyo mtu, toa hiyo program. Sio kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu huyu pastor haonyeshwi hapa. Huyo mtu ana shida, ni yule roho na imemfunga hivyo permanently. Na hata saa hii ananisikia. Roho inaweza kufanyia mpango. Si tuko na ibada ya meza ya Bwana? Uko busy mpaka ibada ya meza ya Bwana ishe. Ikishaisha tu, ama inaamua hauna nauli. Ikishaisha tu, nauli imepatikana, nafasi imepatikana. Pastor Ezekiel, meza ya Bwana imeisha, nataka nikuone, nitakupata wiki ijayo. Haunipati. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hakuna roho itaenda na wewe. Roho mbaya iende yenyewe, wewe ubaki wewe. Roho mbaya inaweza kukutoa hapa. Mama, unajua roho mbaya inaweza kukupa kazi. Roho mbaya inakupa kazi mpaka unapata ajira na unaenda nchi nyingine na unaachana bwanako. Kwisha. Wewe unaona ni nafasi ya kazi, umepata ajira. Kumbe ni roho ambayo inasema huyu nisipompa kazi hawezi toka. Unaenda unafanya kazi. Sasa ile kitu itakutatiza ni kwamba hii kazi hakuna kitu cha maana inakusaidia. Inakupa rent na watoto wako unaishi nao, na hivyo unakula na madeni. Lakini hiyo roho inakwambia unaona sasa hivi umtegemei mume wako, unaishi mwenyewe, uko independent, strong and powerful. Kumbe you are strong in divorce and powerful in rejection.
Inabeba mtu ina sisi unapotuona hivi, nawaambia ukweli, mwanadamu ni roho, mwanadamu si mwili. Haya yote ni mavazi. Ndio maana Yesu anasema pepo inakuja kwa ile nyumba yake. Nyumba yake ni nini? Mwili wako. Roho inaweza kukupa kazi nzuri sana. Wewe haunionangi nje, ukiniona nje ni crusade, si ndio? Angalia vile hii roho imenifunga, niko hapa tu. Ukiniona nimehubiri, nikimaliza niko kwangu, nafanya kazi ya kujificha. Angalia ile mavazi hii roho imenipatia. Na nikivaa kama hiyo yako sitaki. Hiyo roho inataka hii. Na wewe pia uko na roho nyingine mbaya, imekupa mavazi mengine ambao unavaanga usiku tu. Huwezi vaa katikati ya watu. Saa hii umevaa mavazi mengine. Huyo roho amekwambia nenda ukamdanganye, huwa unavaa smart. Lakini ukitoka hapa, ukifika tu hapa kwa bus stage, wewe ni mtu mwingine, sababu ni roho nyingine. Huyo roho atapigwa mpaka ahame. Vile unavyotuona hapa sio sisi. Wale watu wako ndani ya huyu ni tofauti. Unaona kama huyu mtoto sijajua mwenyewe, lakini huyu mtoto yale maroho yako ndani yake. Wewe ngoja tu tutaanza deliverance. Hayuko peke yake. Si roho iliyo ndani yake, maroho yaliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unaweza kuona? Si nitawaongelesha kwa unabii leo na nitakwambia ukweli. Hata ukitoroka mpaka chooni nitakufuata huko, nitakwambia uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Roho inamwambia mtu sasa meza ya Bwana imeanza. Ile roho ya umasikini inakuongezea customers ambao ulikuwa uoni. Wakati hii meza ya Bwana inaniletea neema, nauza. Kitambo meza ya Bwana ishe, zile vitu umeuza hauoni faida hata ngapi. Na meza ya Bwana imeisha na hauna chochote hata ngapi. Umekwama hivyo. Kwa sababu ile roho inajua ikikuacha vile huwa unateseka, utaenda kujikomboa. Lakini ili usijikomboe, inakupa shughuli. Roho inatembea na mtu. Maandiko yanasema, na mtu aliyekuwa mwenda wazimu akamuuliza Yesu, una nini na sisi? Mama, hayo maroho yaliongea kupitia kwa masikio ama kwa mdomo? Kwa mdomo, si ndio? Inasema, wewe Yesu una nini na sisi? Mbona umekuja kututoa mapema? Usitutoe hapa. Sasa niko na swali. Nani alikuwa anaongea? Yule mtu aliyekuwa mwenda wazimu. Ni yeye, si ndio? Ni spirit ndiyo ilikuwa inaongea. Kwa hivyo hata wewe si wewe unanijibu, ni ile roho iko ndani yako. Inamaanisha anayezungumza hawezi onekana kwa macho. Anaishi ndani ya mwili. Na kama ni mbaya, pia anaweza kuwa mbaya na amejificha. Unaona wale watu, nimeona ikitangazwa jana kwamba kuna wasichana walikuwa wameenda wanasomea medicine, wameenda kusherekea, wamerudi wakiwa wamekunywa, wakagombana, wakadungana visu. Tena wanaonyesha msichana wa mtu akishika hapa vile mwenzake amemdunga kisu, akikimbia nje, jameni niitieni pikipiki niende hospitalini. Na amesomea medicine, na pikipiki ikakosekana, na akavuja damu na akafa. Kwa hivyo unaweza kusomesha mtoto mpaka akafika stage hii, na unasomesha roho ambayo inasubiri siku yake ya kufanya kazi fulani. Unaongea na yeye na ujui unaongea na roho ya mauti, ndio inakujibu. Sijui vile ninaweza nikaiweka. Inaeleweka? Lakini yani unaongea na huyu mtu na unaongea na roho ya biashara, ukifikiria unaongea na Mary. Sasa hiyo roho ya biashara mwili wake inaitwa Mary, lakini ile iko ndani inaitwa roho ya biashara. Unaweza ukaongea na huyu mtoto wangu, nafikiria unaongea na mtoto, Kumbe unaongea na muuaji. Sasa yeye anaitwa nani? Anaitwa Jane. Lakini ni mwili inaitwa Jane. Ndani ni roho ambayo hujui. Ile roho nzuri ikitolewa, roho mbaya inaingia. Ile roho mbaya ikitolewa, roho nzuri inaingia. Hiyo ndio maana nimewaita hapa, tubadilishiwe roho, tuwe na roho nzuri, tuishi na maisha mazuri. Nikasema wengine wetu hatujawahi kuishi, tunasukuma masiku. Shuleni mwalimu wa maths wa ni ngapi kwa darasa? Si ni moja. Wa English ni ngapi? Kiswahili ni ngapi? Biology ni ngapi? Wanafunzi wako tofauti. Mwalimu anafundisha topic ngapi? Mwalimu ni ngapi? Lakini kuelewa kwao ni tofauti. It is not the brain, the spirit. Na yule mtoto aliye na roho ya kuelewa masomo hushika haraka na kupita. Yule ambaye hana roho huanguka mtihani. Na mtu akibadilishiwa roho, basi anafanikiwa milele kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo inatufanya tunaelewa. Ukiuliza mtu wewe ni nani, haumaanishi sura. Lakini nyinyi wanaume na wadada huwa mnaoa sura na rangi, figa, rangi na nini? Shape, nywele, macho, mdomo, si ndio? Na wanawake pia wana chaguo lao. Ukifika naye ndio kwa nyumba ndio unajikuta umeolewa na jiwe ama umeolewa na hata afadhali sima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho iliyoko ndani yako haiwezi tambua huyu roho ambayo iko ndani ya huyu mtu. Sasa unamchukua nje, lakini ndani hujui ni nani. Lakini ukifunguliwa macho yako, sababu kuna watu ambao ni roho zao ni vipofu. Nifundishe. Okay. Roho yako inaweza kuwa kipofu, lakini macho yako ya nje yanaona. Nirudie. Roho yako inaweza kuwa kipofu, lakini macho ya nje yanaona. Maandiko yanasema na Elisha akaambiwa na Gehazi, Bwana wangu, nje kumeinuka jeshi, leo hii tunakufa. Elisha akamwambia Mungu, mfungue macho. Mfungue nini? Yaani Elisha ako na huyu na anajua huyu haoni, na wanakula pamoja na anamtuma, nenda pale, mlete yule, fanya hivi, mwambie huyu aingie ndani ni muombe, mwambie, na anajua huyu haoni. So anamwambia Mungu, mfungue macho. Akifunguliwa macho anaona wanajeshi walio na farasi za moto wamewazingira kila mlima. Kwa hivyo huyo mtu macho ya nje yanaona, ya ndani hayaoni. Kiroho ni kipofu. Umenielewa sasa? So mtu ambaye macho yake, roho yake inaona, atakuangalia, hii haimsaidii sana. Anakuangalia, anakuambia uko hivi. Uko hivi si kwamba kwa sababu ameona sura yako, anaona ile roho, anakuambia uko hivi. Ile roho iko ndani yake, ninakuona. Ukisikia anasema hivyo na amewahi waambia wengine na ikatendeka, amini huyo mtu akusaidie. Usimuache mpaka akusaidie. Na kile ambacho anakuambia jaribu kufanya, utasaidika.